Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji wangu mpendwa wa 89.5. Kwanza namshukuru yule Mungu aliyetujalia kuwa chini ya kivuli cha serikali yenye amani ambayo haituzuii kueneza mafundisho ya dini yetu na kwa uadilifu inaondoa kila mwiba kutoka katika njia yetu. Kwa hiyo pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishukuru pia serikali hii. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu mpendwa, wakati huu napenda kuongelea kuhusu mkanganyiko uliopo duniani juu ya kuzaliwa na kifo cha Nabii Isa alayhi salam. Na mada hii ni sehemu ya kuonesha kujali rai za ndugu zetu wasikilizaji wa redio hii ya Mashujaa FM. Ndugu zetu kadhaa kwa sababu ya kushindwa kuelewa historia sahihi ya Nabii Isa alayhi salam, kuzaliwa kwake na hatima yake kama vile alikufa au alipaa, wakaomba tuizungumzie mada hii ili waweze kupanua uelewa katika vichwa vyao. Hata hivyo, haya ni madhumuni mapana kiasi hiki kwamba haiwezekani kuyamaliza ndani ya muda mfupi kama huu. Kwa hivyo ni muhimu kwamba nijidhibiti kwenye vipengele vichache na kukuelezeni. Msikilizaji wangu mpendwa, la ajabu ni hili kwamba wafuasi wa dini kuu tatu duniani, yaani Wayahudi, Wakristo na Waislamu, wanatofautiana kuhusu kuzaliwa na kifo cha Nabii Isa alayhi salam. Alizaliwa miongoni mwa Mayahudi. Wayahudi wanaamini kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa haramu na wanatoa masingizio dhidi ya Mariamu mama yake Nabii Isa alayhi salam, na wanamtangaza Nabii Isa alayhi salam kuwa mwanaharamu, Mungu apishe mbali, na hivyo kutostahili kuwa katika mkusanyiko wa watu wa Mungu. Wakristo kwa upande mwingine wanaamini ya kuwa Nabii Isa alayhi salam alizaliwa bila ya baba na hivyo akawa ni mwana wa Mungu. Hii inaonyesha Wayahudi na Wakristo wana mitazamo tofauti iliyopita kiasi kuhusu kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Waislamu kwa upande wao hawana shaka juu ya Nabii Isa alayhi salam kuzaliwa bila ya baba, lakini sio mwana wa Mungu. Kuzaliwa bila baba linaweza kuwa tukio la ajabu kidogo, lakini sio kinyume na maumbile. Ipo mifano katika historia ya utabibu inayoonyesha kuwa mabikira walipata watoto. Tena hata Adam anayekubalika kuwa ndio mwanzilishi wa kizazi hiki cha sasa alizaliwa bila ya kuwa na baba wala mama, kwa mujibu wa imani ya dini zote tatu nilizozitaja. Waislamu kwa upande wao wanaamini kuzaliwa kwake bila baba hakuna uhusiano wowote na kuwa mwana wa Mungu mwenyewe au kuzidi katika utakatifu, kwani alikuwa ni binadamu kama sisi na sio zaidi ya hivyo. Nabii Isa mwenyewe alijiita mwana wa Adamu katika Injili. Na kwa upande wa kifo cha Nabii Isa alayhi salam, hali kadhalika ni swala lenye utata miongoni mwa Mayahudi, Wakristo na Waislamu. Wayahudi wanaamini kwamba Nabii Isa alayhi salam alifia msalabani kwa sababu alikuwa nabii mwongo. Jambo hili wanalitolea ushahidi kutoka kwenye Torati pale inaposema, na ikiwa mtu ametenda dhambi inayompasa kufa na akifa nawe ukamtundika msalabani, huyo amelaaniwa na Mungu. Torati sura ya 21 mstari wa 22 na wa 23. Msikilizaji wangu mpendwa, kama tulivyosema kwamba sawa na imani ya Wayahudi, Nabii Isa alayhi salamu alikuwa nabii muongo. Hivyo wanaamini alifia msalabani ikiwa ni alama ya mtu aliyelaaniwa na Mungu.
Wakristo wao wanaamini ya kuwa Nabii Isa alayhi salam alitundikwa msalabani na akafa kifo cha laana kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao. Paulo anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Wagalatia 3:13. Korani tukufu inatangaza kuwa Nabii Isa alayhi salamu hakufa msalabani. Mwenyezi Mungu alimuepusha na kifo cha kusulubiwa kama alivyowanusuru wapendwa wake kutoka kwenye mateso, kama vile Yona, Nabii Yunus alayhi salam alivyotoka mzima kutoka kwenye tumbo la nyangumi. Ukweli ni kwamba Nabii Isa alayhi salam alizimia tu pale msalabani, lakini alipoondolewa alirejewa na fahamu yake na kuendelea na maisha yake ya kujifichaficha mpaka baadaye alipokufa kifo cha kawaida akiwa na umri wa miaka 120. Kwa ushahidi mzito wa imani yao kuwa Nabii Isa alayhi salam alikuwa nabii muongo, Wayahudi hususan Mafarisayo wa wakati wake walitunga masingizio mazito ya kisiasa ya kwamba Nabii Isa alayhi salamu hakuwa mtiifu kwa mfalme wa Rumi na kwamba alikuwa amedai kuwa yeye ndiye mfalme wa Wayahudi. Gavana Pilato hakuamini kuwa Nabii Isa alayhi salam alikuwa na hatia, lakini kwa sababu ya hofu ya umati wa Wayahudi alimtoa Nabii Isa alayhi salam akasulubiwe. Wayahudi walimweka Nabii Isa alayhi salam msalabani, ambapo alikaa kwa masaa 3 au 4 tu, halafu akaondolewa akiwa katika hali ya kuzirai na kuwekwa kwenye kaburi lililokuwa limechongwa kwenye shamba karibu na tukio. Msikilizaji wangu mpendwa, tufahamu kuwa kifo kwa njia ya msalaba kilikuwa kinachukua siku kadhaa. Mtu aliyewekwa msalabani alikumbana na madhila ya njaa na kiu, na aghalabu miguu yao ilivunjwa. Kwa kifupi, walikufa kifo kilichochukua siku nyingi kama 4 mpaka 5, lakini haikuwa hivyo kwa Nabii Isa alayhi salam. Kama ilivyotokea, Nabii Isa aliwekwa msalabani Ijumaa alasiri, ili hali siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Sabato, siku takatifu kwa Wayahudi, siku ambayo hakuna mwenye hatia aliyeruhusiwa kuwa kwenye msalaba katika siku hiyo takatifu. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi salam aliondolewa pale msalabani baada ya masaa hayo 3 au 4. Kupoteza kwake damu kwa wingi kulimfanya azirai na kudhaniwa kuwa amekufa, kama anavyotufahamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu kwa kusema, wa qawlihimu inna katalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallahi wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa tibaa dhanni wama kataluhu yaqina. Na Wayahudi kwa kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsulubu, bali alifananishwa kwao na mtu aliyekufa. Na hakika waliohitilafiana katika haya wamo katika shaka nayo, wao hawana ujuzi wowote ila ni kufuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Sura ya 4 aya ya 158. Nabii Isa alayhi salam akiwa katika hali hiyo ya kufanana na mtu aliyekufa, mwili wake uliwekwa kwenye kaburi lililokuwa kwenye bustani ya Yusufu wa Arimathaya ambaye alikuwa mwanafunzi wake. Nabii Isa alayhi salam akiwa bado mzima katika kaburi lile, alitoka siku ya tatu ili hali amejificha, akakutana na wanafunzi wake mahali panapoitwa Galilaya na kula nao chakula. Vidonda vyake viliponeshwa na dawa ya kuchua ambayo ilikuwa imetayarishwa mahususi na wanafunzi wake. Hii ndiyo hadithi ya kusulubiwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo maelezo yanayosikika juu ya kifo chake au kupaa kwake sio tu kwamba ni kinyume na maumbile, bali ni kinyume pia na ushahidi wa historia na mantiki. Kwani yatupasa tujue kwamba ujumbe aliokuja nao Nabii Isa alayhi salam ulikuwa ni lazima ufike kwa makabila yote 12 ya wana wa Israeli, sawa na aya za Qur'ani tukufu zinazosema wa rasulan ila bani Israila, atakuwa mtume kwa ajili ya wana wa Israeli. Na pengine Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati. Na kumbukeni Isa bin Maryam aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninayethibitisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati. Sura ya 61 aya ya 7. Ni dhahiri kutokana na nukuu hizo, ujumbe wa Nabii Isa alayhi salam ulitabiriwa uwafikie makabila yote 12 ya wana wa Israeli yaliyokuwa yamesambaa nchi za mashariki kuanzia Palestina hadi India. Katika kipindi alichodhihiri Nabii Isa alayhi salam, kati ya makabila 12 ya Israeli, wakati ule ni makabila mawili tu yaliyokuwa Palestina, na yale 10 yalikuwa yamesambaa kutoka Palestina hadi India. Kwa hivyo haiwezekani kusemwa kuwa Nabii Isa alayhi salam alikamilisha kazi yake kama hakuyahubiri mataifa yote mengine 10 ya wanakondoo wa Israeli waliopotea. Kupaa mbinguni au kifo cha Nabii Isa alayhi salam msalabani kinachofikiriwa kilitokea akiwa na umri wa miaka 33 ni pigo kubwa kwa kazi yake aliyotumwa aifanye. Ukweli ni kwamba Nabii Isa alayhi salam alipookoka na adha ile ya msalabani, alihamia mashariki kuwatafuta kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na jambo hili linao ushahidi tosha wa kihistoria, ushahidi ambao unaungwa mkono na uvumbuzi wa elimu kale. Kwa uchache, Qurani tukufu inadokeza juu ya safari hiyo kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayata wa awainahuma ila rabwatin dhati qarari wa ma'in, na tulimfanya mwana wa Maryamu na mama yake kuwa ishara, na tuliwaokoa na tuliwasaidia kuifikia nchi iliyoinuka, mahali penye starehe na chemchemu za maji yanayotembea. Sura ya 23 aya ya 51. Katika aya hiyo lipo neno awa. Neno hili katika lugha ya Kiarabu linatumika kwa ajili ya salama inayopatikana baada ya shida na mashaka makubwa na udhia mwingi. Sasa tukichunguza habari za maisha ya Nabii Isa alayhi salam na mama yake, hakuna tukio lolote jingine la taabu iliyowapata isipokuwa taabu ile tu ya Nabii Isa kupigiliwa msalabani. Kwa hivyo kimbilio hili linalosemwa hapa ni lile walilolipata baada ya kupigiliwa msalabani, na mahali walipokimbilia pametajwa katika aya hii kwa sifa tatu. Sifa ya kwanza, rabwa, mahali palipoinuka. Sifa ya pili, dhata kararin, penye starehe, na sifa ya tatu, wa ma'in, na penye chemchem. Nchi ya Kashmiri inapatana kabisa na maelezo haya. Hata watu Kashmiri wanaiita kuwa ni pepo ya duniani. Na kama tunavyojua, Nabii Isa alayhi salam alitumwa kwa Waisraeli, na historia inaonyesha kwamba nchi hii ya Kashmiri imekaliwa toka miaka mingi sana na Waisraeli waliofunguliwa katika utumwa wa Babyloni. Jinsi nchi hii inavyofanana na nchi yao ya asili wameiita Kashmiri, na maana ya Kashmiri ni kama Syria. Tabia za watu hao na umbo lao ni sawa na Wayahudi, na hata baadhi ya majina ya miji ya Kashmiri ni yale yale ya miji yao ya Syria ya zamani. Kwa watu hawa ndiko alikokimbilia Nabii Isa alayhi salamu na mama yake baada ya tabu ya kupigiliwa msalabani. Jambo hili katika uchunguzi wa kisasa limehakikishwa kuwa Nabii Isa alayhi salam Alikimbilia Kashmiri pamoja na mama yake na hata kaburi lake liko huko katika mji wa Srinagar, mtaa wa Khanyar. Nabii Isa alayhi salam aliwapata kondoo waliopotea huko Parsi, Afghanistan na Kashmiri na kuwahubiri hadi akapata mafanikio makubwa kuliko yale aliyoyapata Palestina. Akizungumza na wanafunzi wake kuhusu ushindi atakaoupata dhidi ya maadui zake wale waliokusudia kumfisha kifo cha laana msalabani, Nabii Isa alayhi salamu aliwaambia, tazama saa yaja na imekwisha kuja, ambayo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yu pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana 16 mstari wa 32 na wa 33. Sasa ushindi huo wa Nabii Isa alayhi salam unatokana na nini? Unatokana na kifo chake msalabani au unatokana na kuepukana na kifo hicho cha laana msalabani? Kwa sababu kama alikufa msalabani, basi ni Wayahudi ndio walioshinda, kwani dhamira yao ilikuwa ni kudhihirisha kuwa alikuwa muongo kwa kujiita Masiha. Na katika hili walikuwa na msaada wa kauli ya Torati kwa maneno yale yanayosema, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu, ambayo yamo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 23. Lakini tukiamini kuwa Nabii Isa alitolewa msalabani akiwa mzima, bila shaka akiwa katika hali ya kuzirai, na kwamba akatoka humo angali mzima, hapo bila shaka ana haki ya kusema kuwa amewashinda maadui zake na kusambaratisha mikakati yao michafu. Nabii Isa mwenyewe anasema kama Yona alivyokuwa ishara kwa watu wa Ninawi, hivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa ishara kwa kizazi hiki. Yaani kama Yona, Yunus alivyoingia tumboni mwa samaki nyangumi akiwa hai na kutoka akiwa hai, vivyo hivyo naye Nabii Isa alayhi salam ataingizwa kaburini kuzikwa akiwa hai na kutoka humo akiwa hai. Msikilizaji wangu mpendwa, kwa kuhofia ufupi wa muda, ningependa kusema kuwa ingawa Nabii Isa alayhi salam inaonyesha waziwazi alisalimika kutokana na kikombe kile cha kifo cha fedheha na laana msalabani, lakini hatuwezi kusema kwamba alisalimika na kifo kile alichoahidiwa na Mwenyezi Mungu Mola wake kwenye aya ile inayosema idh qala Allahu ya Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipomwambia Isa, ewe Isa, kwa yakini mimi nitakufisha kisha nitakuinua kwangu. Sura ya 3 aya ya 56. Neno mutawafika linamaanisha nitakufisha. Ibn Abbas radhiallahu anhu, ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri neno mutawafika kuwa maana yake ni mumituka, yani nitakufisha. Hadithi imo katika Bukhari. Kadhalika Zamakhshari pia mwanachuoni wa lugha ya Kiarabu mwenye kusifika sana amesema tamko la mutawafika maana yake nitakulinda usiuawe na watu na nitakupa muda kamili wa uhai uliowekwa kwa ajili yako na nitakufisha kifo cha ajali, sio cha kuuawa. Kashafu. Kwa hakika wanachuoni wote wa lugha ya Kiarabu wanakubaliana ya kuwa tawafa kama linavyotumika hapa haliwezi kuwa na tafsiri nyingine isipokuwa ni kifo tu. Wanachuoni na mufasirina mashuhuri kama vile Ibn Abasi, Imamu Maliki, Imamu Bukhari, Imamu Ibn Hazm, Imamu Ibn al-Qayyim, Katada, Wahabu na wengineo wanakubali jambo hili. Tazama katika kitabu cha Bukhari sura tafsiri, alafu vile vile Bukhari sura Badiul Khalqi, kitabu cha Bihar, kitabu cha Muhalla cha Cairo na Maadi kwenye ukurasa wa 19, alafu Manthur kwenye jalada la pili ukurasa wa 7 na Kathiri. Vile vile Fatihul Bayani kinasema hao mufasirina ambao wamejaribu kutia maana nyingine katika neno tawafa linavyotumika kwa namna hiyo, wamefanya hivyo kwa sababu ya kuamini kwao kuwa Nabii Isa amepandishwa mbinguni akiwa hai. Waila neno hili halina maana nyingine isipokuwa maana ya kuchukua roho au kufisha. Na tamko hili limetumiwa mahali pasipopungua 25 katika Korani tukufu, na katika sehemu hizo 25 mahali 23 limemaanisha kwa kuchukua roho wakati wa kufa, lakini sehemu mbili limemaanisha kuchukua roho wakati wa kulala. Lakini hapo pia limefuatana na neno usingizi au usiku. Aya hizo ni za sura ya 6 aya ya 61 na sura ya 39 aya ya 43. Allama Alus, mtungaji wa tafsiri inayoitwa Ruhul Maani, amekubali ya kuwa tawafa maana yake ni kifo. Hali kadhalika katika gazeti la Misri linaloitwa Ar-Risalat wa Riwaya la tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka wa 1942 kwenye jalada la 10 nambari 462 ukurasa wa 515, Sheikh Mahmud Shaltut ambaye ni mwanachuoni mkubwa wa Misri, tena yu mwanachama wa halmashauri ya kutoa fatwa katika chuo kikuu cha Azhar, amesema neno tawafa lililotumiwa katika Korani tukufu juu ya Nabii Isa alayhi salam lina maana ya kufa kwa kawaida. Alafu rafiuka, nitakuinua, kama wanavyounganisha baadhi ya Waislamu maneno haya mawili kwamba Mwenyezi Mungu amewaambia Wayahudi wama kataluhu wama salabuhu, alafu aya ya mbele yake bal rafahu Allahu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema hawakumuua wala hawakumfisha, bali alimnyanyua kwake. Sasa neno rafiuka, nitakuinua, linapotumiwa na Mwenyezi Mungu kumpa mtu rafa, halimaanishi maana nyingine isipokuwa kutukuza. Tunapata kuona katika maneno ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alquran akwaman wa yadhau akwaman, Mungu atawanyanyua watu kwa Qurani hii na wengine atawadhalilisha kwa Qurani hii hii. Hadithi inapatikana katika kitabu cha Ibn Majah. Sasa hapo nani anaweza kusema kwamba kuna watu wamewashuhudia wamenyanyuliwa na Qurani tukufu kimwili wakapelekwa mbinguni? Bila shaka kunyanyuliwa kutakuwa na maana nyingine tofauti na hiyo inayofikiriwa. Tena mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man tawadha lillahi rafahu Allahu ila samai sabiat, mtu anayemnyenyekea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamnyanyua mpaka mbingu ya saba. Na hapa pia inamaanisha kwamba mtu huyo Mwenyezi Mungu atampa daraja ya juu kabisa ya kiroho. Ummal juzuu la pili ukurasa wa 25. Ndani ya Korani tukufu Mwenyezi Mungu ameitumia rafa katika vitu mbalimbali, hususan misikiti. Mwenyezi Mungu anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameruhusu zinyanyuliwe. Kwa hiyo tunasema kwamba misikiti imenyanyuliwa, lakini haimaanishi kwamba inaishi mbinguni. Hapana, ila misikiti ni nyumba takatifu, tofauti na nyumba zingine za kulala tu. Kwa hivyo kupandisha huku ni kutukuza tu, sio kupeleka mbinguni kiwiliwili. Kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilokuwa na shaka, tena sio kinyume na kusema amepanda mbinguni, hiyo ndio sio kweli hata kidogo. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, lau kana Musa wa Isa hayaini lama wasiyahuma illa tibaa, Musa na Isa wangekuwa hai wasingekuwa na njia ila kunifuata. Na pia alisema inna Isa asha 120 sana, umri wa Nabii Isa ulikuwa miaka 120. Kwa hivyo Korani tukufu imevunja kabisa itikadi hii ya kupanda Isa mbinguni hai katika aya zisizopungua 30. Na kama tukichunguza kwamba kusadiki Nabii Isa alayhi salam amepanda mbinguni kuna faida yoyote, basi labda faida hiyo amepata ndugu zetu wa Naswara. Ingawa kwa hakika hata wao jambo hili ni sababu inayowatia katika kufuru na hasara kubwa sana, kwa sababu wamesaidiwa kuzidisha imani yao juu ya uungu wa Nabii Isa alayhi salam, kwa sababu wanaweza kujiuliza kwamba ni mwanadamu gani anayekaa hai mbinguni kwa miaka 2000, asiyechakaa kwa uzee, asiyekula nafaka za ardhini, asiyelala, asiyekwenda choo, asiyekufa kwa miaka yote hiyo. Wanapokuta fikira hizi zao zinatiwa nguvu na itikadi za Waislamu ambao kwa hakika wameziiga tu kwa hao hao manaswara, basi ndipo wanazidi imara. Kwa hivyo ushirikina unazidi duniani na kufuru kubwa ya kumfanya mtu kuwa Mungu inaendeshwa bila wasiwasi. Lakini pembeni wamekaa baadhi ya Waislamu wanaupulizia moto huu uzidi kuwaka na wanauchochea. Wamesahau kwamba Mwenyezi Mungu ameshasema, malmasihu bun Maryam illa rasuli, Masihi mwana wa Maryam siye ila ni mtume tu, kad khalat min kablihi rusuli, na wamekwisha fariki mitume wote wa kabla yake. Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake alikuwa mwanamke mkweli. Kana ya akulani taam, na wote wawili walikuwa wakila chakula na wakaenda choo. Undhuru kaifa nubayinu lahum ayati, tazama ninavyowabainisheni aya. Thumma anna yufakun, kisha tazama wanageuzwa wapi. Hiyo ni sura ya 5 aya ya 76 ambayo Mwenyezi Mungu anasema Bi Mariam mama wa Nabii Isa na Nabii Isa mwenyewe wote wawili walikuwa wakila chakula. Ina maana kilichomwachisha Nabii Isa kula chakula ndicho hicho hicho kilichomwachisha Bibi Mariam. Kwa hivyo kama Bibi Mariam amekufa na kufa kwake ndio sababu ya yeye kuacha chakula, hali kadhalika Nabii Isa ameacha kula chakula kwa sababu hiyo hiyo. Kwa hivyo kwa hayo machache tu, kwa kuhofia muda kama nilivyosema, basi kama kuna yoyote ambaye anataka kuuliza labda, basi namba zangu za simu ni 0784831515. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Ustadhi Sefu Yasin Omari,